Na nimalizie kwa kuwaomba wenye makampuni yote ya simu, makampuni yote ya simu, ringtone zenu zinapiga nyimbo. Ni wakati sasa wa kubadilisha ringtone zitumike kutoa elimu dhidi ya mapambano ya corona, ili kila mwananchi ana simu, anapompigia mtu apate elimu dhidi ya corona. Naomba kurudia tena, makampuni yote ya simu ikiwemo na kampuni letu la TTCL, ninaombeni mfanye mchakato wa kubadilisha ringtone zenu zote ziwe zinatoa elimu dhidi ya corona, maana watu wote sasa hivi wanatumia simu, na katika matumizi hayo ya simu wapate elimu dhidi ya kujilinda na virus corona. Kwa nini kwenye simu? Kwenye simu ni nafuu zaidi, lakini pia inazuia mikusanyiko. Badala ya watu kuzunguka kwenda kutoa elimu, simu ina uwezo wa kumpatia mtu elimu kwa njia ya kupiga tu. Na watu wote kwa kipindi hiki tukubali kutumia ringtone kama sehemu ya kutupatia elimu dhidi ya mapambano ya corona. Naamini kama kila mmoja akichukua hatua na jitihada kama ambavyo mamlaka ya madawa imefanya, imetimiza wajibu wake wa kutoa chemical hizi kusaidia kupunguza gharama. Mkemia hapa anatumia utaalamu wake kusaidia. Ndugu zetu hapa, mkurugenzi anatumia uelewa wake na resources alizonazo kupambana. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu atumie nafasi yake kuwa sehemu ya mapambano haya dhidi ya corona. Hata kama wewe una baa, tumia akili yako kwenye baa yako, namna gani unashiriki katika haya mapambano ya corona. Masoko, nimewaza leo asubuhi ya kwamba labda tubadilishe maeneo yale ya wazi, tuyachukue tuwape watu wa masoko ili wajipange kwa mita mbili mbili. Nikagundua hata ukifanya hivyo watakuja wafanyabiashara wapya na penyewe patajaa. Kwa hata mapambano ya mita mbili mbili ukifanya kwa mfumo huo utakwama, utajikuta kila pahala watu wamejaa. Wengine watakwambia huko hatuendi kwa sababu hakuna biashara. Na imani tukiwapa nafasi ya nyinyi kutumia uelewa wenu, tuna uwezo wa kushinda hii vita. Takwimu sio nzuri, na mtuhurumie na sisi ambao tunahangaika usiku na mchana kwa maisha yenu. Mna uwezo wa kutupumzisha, mna uwezo wa kumfanya rais akawaza maendeleo, mna uwezo wa kumfanya waziri mkuu akalala, waziri wetu wa afya akafanya kazi zingine za kutibu magonjwa mengine, lakini uwezo huo uko kwenye tabia. Na ndio maana juzi tumekaa kikao mimi na timu yangu, tumeamua kuunda kamati ya watu watano waangalie chanzo kipi kinachopelekea idadi ya watu kuongezeka kuambukizwa virus wa corona. Tumeunda hiyo timu ya wataalamu wa milipuko ya wagonjwa chini ya RMO, wafanye utafiti nini tatizo. Ni tabia yetu ya kutokusikia? Ni ujuaji tuliokuwa nao? Ni kiburi tu? Ni nini? Kama kujikinga. Bado kuna nchi zingine Afrika ziambukizwa na bado nchi zingine zimepambana, zimefanikiwa. Angalia nidhamu ya ndugu zetu China, wametamka neno moja limekuwa, na sasa wameondokana, hawana hii kesi mpya zinazoongezeka. Sisi ni kitu gani kinapelekea corona kuendelea kulitesa jiji letu la Dar es Salaam? Kwa timu yetu tunaamini mpaka Jumatatu kama tumepata ripoti ili tusome tabia zipi ambazo zinaendeleza kuongeza tatizo la ugonjwa wa corona. Jamani, nimeongea kwa kirefu, lakini lengo langu ni moja tu. Jambo hili linahitaji kila mmoja kuingia vitani. Na mnapokuwa kwenye vita hakuna ujuaji, mnasikiliza amri moja, na amri imeshatoka ya kwamba kila mmoja achukue tahadhari ya kujilinda. Sasa tukifanya hivyo, na uhakika tutashinda hii vita, sio muda mrefu. Na ningetamani zaidi wiki mbili zijazo angalau idadi ianze kushuka, sio ipande. Ishuka kwa sababu gani? Kwa sababu wewe na mimi tutakuwa tumechukua hatua ya kujilinda. Nawashukuruni sana, nikushukuru tena mkurugenzi kwa kutunza, endelea kutuhifadhia kwa muda, lakini na mamlaka kwa kusaidia na namna ambavyo mmefanya jitihada. Mkemia, bado tuko na wewe kuhakikisha kwamba kazi imekamilika. Zaidi nawatakia kila la heri waandishi wa habari, na nyinyi muendelee kujilinda, na kuanzia Jumatatu kila mtu amevaa nini? Mungu awabariki.